Sikiliza nikwambie kijana mwenzangu, najua una nguvu, najua una ndoto, najua unajiona una akili kuliko wazazi wako, lakini hebu nikwambie kitu kwa ukweli kabisa. Mzazi si adui wako. Mzazi ni mtu aliyekubeba wakati hata hujui kusema jina lako. Kabla hujajua kuvaa viatu, wazazi wako walikuwa tayari washachoka kwa ajili yako. Kabla hujajua kuomba msaada, wazazi wako tayari walikuwa wanajinyima ili wewe upate. Unapowadharau wazazi wako, hauwaumizi wao pekee, unajiharibia baraka zako mwenyewe. Duniani kuna watu wana kila kitu, lakini wanalia kwa sababu hawana wazazi wa kuwaita baba wala mama. Wewe una mzazi alafu unamjibu vibaya, unamdhalau, unamuona kama hana maana. Kumbuka kitu kimoja tu, heshima kwa mzazi ndiyo mlango wa heshima yako ya kesho. Ukimzungumzia vibaya leo, kesho dunia itakujibu vibaya. Ukijifunza kumheshimu leo, kesho watu watakuheshimu bila hata kuwaomba. Heshima haipimwi kwa pesa, heshima haipimwi kwa elimu. Heshima huanza nyumbani, na nyumbani kwako ndipo alipo mzazi wako. Leo usisubiri mpaka wazazi wako wasiwepo. Anza sasa, ongea vizuri, omba pale ulipokosea, onyesha shukrani hata kama hawana cha kukupa, kwa sababu mtu anayewaheshimu wazazi wake anaandaliwa heshima kubwa mbele ya maisha. Asante kwa kunisikiliza, najua utakuwa umejifunza.